Hiki hapa tulikuwa na ndoto kufanya kazi pamoja, njoo tuanze safari yetu ya EFM kwa pamoja. Ilikuwa saa 12 jioni, akasema yani leo usiku sitolala mpaka tuonane. Ndio meeting yetu ya kwanza, tulikaa kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11 jioni. Hatukuwa na kitu cha maana zaidi ya furaha. Tulisema tutaongea kesho, leo tufurahi tu, kwa sababu ndoto ya kufanya vitu vikubwa na changes kwenye media imetimia. Mpaka hapo niwaambie tu, nina watu wachache ambao wanaamini maono yangu kidogo yana ukakasi wakati mwingine. Unahitaji kuwa na mawazo mapana sana uweze kuya transform, uweze kuya implement. Ssebo alikuwa ni mmoja kati ya hao watu. Ni mtu ambaye utamwambia kitu kwa udogo atakitekeleza kwa ukubwa. Utampa taarifa nyembamba ataibeba kwa ukubwa. Hata kabla ya mauti wake, masaa mawili kabla, nilizungumza naye zaidi ya dakika 40. Nilikuwa nampa information vipisi vipisi, lakini kwa sababu namjua jinsi gani anaweza kutanua information, aliniambia nimekuelewa na kesho naenda kuyafanyia kazi hayo yote. Naamini kwa upande wangu maumivu yangu ni makubwa sana ambayo siwezi hata kuyaelezea nikamaliza hapa kwenye hii mic. Nina hakika hata yeye huko aliko anajua ameacha maumivu makubwa kwa kiasi gani kwa familia ya EFM, familia yake na mimi kwa ujumla. Naomba tu niwashukuru sana sana wanakamati wa maandalizi ya msiba. Huu msiba ulikuta nikiwa nje ya Tanzania, nikawasiliana na brother Magae, akasema tunatengeneza kamati, tunaomba ridhaa yako tuendelee na kila kitu, tutakutaarifu. Ukweli sikuamini kama maandalizi yatakuwa na ubora na uzito kama huu uliouona. Nawashukuru sana kamati kwa kumheshimisha kakaangu, asanteni sana. Kipekee kabisa nimshukuru kaka Magae ambaye ni baba mlezi wa Ssebo. Kuwa baba mlezi ni jambo jingine na kuwa na mapenzi ya dhati ni jambo jingine. Magae baada ya kuona niko mbali ya nchi, aliuchukua msiba akaupeleka nyumbani kwake. Hayo ni mapenzi ya dhati. Unaweza kuwa baba mlezi ukawa rafiki na ukafanya otherwise. Asante sana brother Magae. Mungu akubariki sana. Kipekee ni washukuru wanafamilia wa EFM. Najua ni jinsi gani mmeumia, ni jinsi gani mna maumivu makali sana, lakini nikiwa mbali niliongea na viongozi wenu, nikawafariji, nikawaambia inawezekana mna maumivu makali zaidi yangu, lakini maumivu yangu ni makali zaidi yenu, sababu Ssebo kwangu hakuwa tu mfanyakazi mwenzangu. Ssebo alikuwa ni kaka, ni baba, pia ndo msimamizi wa ndoa yangu. Kwa kuna vitu tulikuwa tunaongea vingine beyond ya kazi. Ziko siri zangu nyingine hakuna anayejua zaidi ya Ssebo. Kwa hiyo nina maumivu makali zaidi yenu, naomba mjikaze, muhakikishe mnakuwa imara, tuweze kumpumzisha ndugu yetu kwa heshima. Nawashukuru mmesimama imara na mmelifanya hilo. Mungu awabariki sana. Baba Paroko, mafundisho yako yameniponya sana. Niko kwenye position ambayo maumivu yangu sipaswi kuyaonyesha kwa watu wengine. Mimi ndo kiongozi wa taasisi. Kwa hiyo naumia, lakini napaswa niwe imara ili na wao wawe imara. Lakini mafundisho yako na uhakika yameniponya na yameponya wengine wote. Asante sana. Nimeingia hapa nikiwa na moyo mzito sana, lakini baada ya mafundisho nimeshusha mzigo mzito sana. Namshukuru sana mheshimiwa. Kingine umenipiga kidogo, umenichapa ile sehemu ya ndoa na mtoto. Nilikuwa nahisi kama unalenga mimi, kwa sababu mimi baada ya ndoa tu miezi miwili kitu. Alafu nilivyoona ile haikutosha, alipojifungua miezi mitatu kitu. Kwa hiyo asante, nimepata ujumbe wako.
Napenda niwashukuru pia wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania. Mmenionyesha umoja wetu, mmenionyesha upendo wetu. Kuna vitu vingi vimefanyika nikiwa sipo, mlivisimamia na kuhakikisha hili jambo linabebwa kwa uzito, na mpaka hapa tulipo sasa hivi tuko tunaendelea kuhakikisha habari zinawafikia Watanzania wote. Asanteni sana East Africa TV, Clouds FM, dada yangu Sheba si yuko wapi? Asante sana dada Regina. Asante sana. Nawashukuru Crown Media Group. Nilimuona hapa Kikeke, sio alikuwa amekaa wapi? Nawashukuru Mila Dao. Asante sana, umefanya kazi kubwa sana brother. Na media nyingine zote kwa pamoja, kazi yenu nimeipokea kwa ukubwa sana. Azam. Okay, Wasafi Media Group, samahani. Nashukuru sana, nawaona. Nashukuru sana. Naamini haya yote ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati mlionayo kwa kaka yetu Dennis Busulwa. Busulwa hakuwa na mipaka, hakujali watu tu ambao wa EFM, ana marafiki wa media house zote. Busulwa kati ya kazi kubwa nyingine aliyoifanya ni kuunganisha watu. Marafiki zake ilikuwa ni cross. Ukienda kukutana kwenye kijiwe chake ni rahisi kumkuta Edok Mwembe. Edok Mwembe anafanya kazi Wasafi. Ni rahisi kukuta watu wa Clouds kwenye kijiwe kimoja, na hii imeonyesha hata leo hapa hiyo flavor ipo imechanganyika kwa sababu ya mapenzi yake alionayo. Nawashukuru sana kwa hilo, na natamani kuongea mengi, lakini nisamee niishie hapo kwa sasa hivi. Tumuombe ndugu yetu Ssebo tumfikishe salama kokote aliko. Sisi kama EFM tuko viongozi wanne. Ssebo ambaye kwa sasa hivi yuko kwenye sanduku, Papa Dizo, Dickson Ponela, Geoffrey Ndaula na mimi Francis. We are just four, na kila siku tukizungumza tunaambizana yeyote atakayetangulia wa kwanza atawaachia wenzie wakati mgumu sana. Na kwa bahati mbaya kwenye akili yangu sikuwaza kwamba katika hao watakaokuwa wa kwanza atakuwa Ssebo, sababu Ssebo alibeba vitu vikubwa sana kwa ajili ya taasisi. Lakini leo Ssebo amelala na hakika ameacha mafunzo makubwa kwa vijana wangu, na vijana wangu watakuwa imara, watasimamia yale ya msingi yote aliyoyajenga na kuhakikisha tunaenzi na kuendeleza nguvu zake alizoziweka, na mimi personally nitahakikisha tunaendelea pale tulipoishia. Asanteni sana.